Katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Kwa siku kadhaa nyuma kama kata tulipata msiba wa kuondokewa na mwanamichezo kupitia ajali, na jana ndo tumetoka maziko. Lakini kwenye msiba huo kuna siasa chafu zilizopita kati, na watu walioratibu zoezi hilo ni wana CCM, na kama chama tumesikia viongozi na wanachama wengine kupitia simu. Lakini pia yeye anafahamika kwa jina maarufu Koba. Kwenye picha za marudio mkiangalia ni mtu mwenye rasi, lakini pia yupo macho kwao ni Lemagu. Alikuwepo Robi Mangera anatokea Ngerengere, ni mtu wa chama cha upinzani pia. Alikuwepo Masiaga John, Joseph Francis, Nyabikwi Mrimi na Mokono Kerario. Kwa katika crew hii yote watu saba walienda kuchukuliwa kata ya Regicheli kuja kufanya vurugu kwenye msiba kata ya Sirari. Kwa namna hiyo inaonyesha tu kwamba Sirari haijamkataa mbunge, bali kuna watu wachache wenye nia zao ovu ndio wanaotengeneza mazingira ya kuonekana amekataliwa na kutafuta umaarufu wa kisiasa katika matukio ambayo ni ya kijamii. Sisi kama chama na viongozi tunalaani sana matukio ya hivi na hatutamani yajirudie, lakini tukiwa kama viongozi, hasa katibu nikiwa ni msimamizi wa maadili wa kata, nadhani tunaenda kuchukua hatua. Tunaenda kuita vikao vya kimaadili kwa ajili ya kuchukua hatua za kinidhamu kwa wana CCM wote walioweza kushiriki kwenye hujuma hiyo ya kuandaa kuzomewa na mabango dhidi ya mbunge.
Peter Charles ni mwenyekiti wa vijana jumuiya vijana kata ya Mwema, pia ni mkufunzi wa jimbo hili la Tarime Vijijini. Kiukweli kama mmoja wa vijana jimbo Tarime Vijijini, kuna tukio lilifanyika tarehe 19 siku ya Jumatano, tukiwa tumeenda kumchukua mwenzetu Justin mochwari na kumpeleka kwao kwa ajili ya kumpumzisha tarehe 16. Kuna kitendo ambacho kilifanyika ambacho sisi mmoja wa vijana hakikutupendeza, hivyo tuna maswali mengi sana kwa kuuliza chama. Baada ya kufika kumfikisha kwao Justin, kuna baadhi ya vijana wa kata jirani ambao walikuwa wameandaliwa, walikuwa na mabango ya kumchafua kiongozi wetu Mwita Chifu Mwita Mwikwabe Waitara. Kiukweli walikuwa wameandika mabango, na mtu huyo aliyefanya kitendo ni mwanachama wa CCM. Na hivyo basi sisi kama mmoja vijana jimbo hili la Tarime Vijijini, hili swala limetuumiza sana. Chama kama chama kinatupeleka wapi? Hususan vijana hao waliokuja kufanya matukio ni vijana wa kutoka upande wa pili, maana kwamba ni upande wa Chadema, na huyo mtu anayefanya mfadhili wao ni mwana CCM. Sasa chama kama chama, sisi umoja wa vijana tuna maswali mengi sana kwa kuwauliza, na hususan kwa kipindi hichi tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa mnatukosea, sisi tunakosa hadi nguvu. Ni kitu gani? Ni kitu gani mnaweza kufanya? Huyo mtu achukuliwe hatua. Sisi vijana ndo tutaweza kujiona, na sisi vijana ni jeuri ya chama. Hakika kile kitendo tulikwazika.
Paulo Marwa Nchama. Mimi ni kiongozi wa chama, ametoka ndani ya chama kuja kuungana na vijana wa Chadema kwa ajili ya kuja kukusanya watu na kuwahonga fedha na kuwafundisha mambo ya kashfa kwa Chama cha Mapinduzi, wakati anamfahamu Mwita Mwikwabe Waitara bado ni mbunge halali katika jimbo la Tarime Vijijini. Kitendo anachoendelea kukifanya, kama chama makao makuu hakitachukua hatua, kama chama ngazi ya wilaya haitachukua hatua, kwa kweli ni kitendo kibaya kinachoenda kutudhoofisha katika hatua tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hoja ya Mwikwabe Waitara ilikuwa inajulikana. Amefunifu lazima akiwa kama kiongozi amefata marehemu anamleta nyumbani. Kuja kuzomewa ni kitendo ambacho kinatutia aibu.
Kwa majina naitwa Idaya Peter, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo. Mimi nalaani sana hichi kitendo. Mimi nasikitika sana, nasema anatupeleka wapi na tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Cha pili, yeye tunamfahamu kabisa Chifu Waitara ni mbunge wetu na bado ni mbunge na anafanya kazi nzuri sana. Anataka kutuletea uchochezi wa ukabila. Kwa mfano mimi ni Msukuma, lakini mbona nimechaguliwa ndani ya kata ya Gwitiryo kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo vipindi viwili, na Ni mzoefu, ni siku nyingi nimeanza kuwa kiongozi na Nyabulangeti mimi namfahamu sana. Kwa hiyo anamchafua sana mheshimiwa. Mheshimiwa yuko vizuri, anafanya kazi vizuri na tunampenda na tutaendelea kumpenda na tunasema miaka 5 tena ataendelea. Tunaomba chama mchukulie hatua Nyabulangeti, hawezi kutuchafua sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Chacha Kuku, ni mwanachama ambaye kwa kutambua maendeleo ambayo mheshimiwa mbunge ameyafanya, nimetoka upande wa pili ambao nilikuwa Chadema, nimerudi CCM. Kwa kutambua kwamba mheshimiwa mbunge amefanya mambo ya maendeleo yamenifanya kugeuza msimamo wa kule nilikotoka, nimerudi CCM. Lakini kinachonishangaza ni baada ya kuona viongozi na makada wa Chama cha Mapinduzi wanamgeuka mbunge ambaye yuko kwenye system, ambaye bado wakati wake wa kufanya maendeleo ungalipo, uchaguzi bado haujafika, ambao tunafikiria kwamba uchaguzi utafanyika mwaka kesho, lakini makada wanageukana, wanamgeuka mheshimiwa mbunge na kuanza kumchafua na kumzomea. Kitendo kile mimi kimenikasirisha sana. Naomba viongozi wa chama waweze kuchukua hatamu za kinidhamu kwa ajili ya kukomesha swala hili, ili kusudi na wale ambao tumekimbilia kuja kwenye Chama cha Mapinduzi tuweze kupata amani na kuweza kuendeleza maendeleo. Asante.
Pastor Benjamin alimaarufu Bobu, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mlimani. Nilikuwepo kwenye tukio kumfata marehemu Justin Mataro baada ya kumchukua pale mochwari. Tulivyoanza safari ya kutoka mochwari kuelekea nyumbani kwao marehemu, ghafla tuliona kundi la watu wakitoa mabango waliokuwa wameyatunza wakianza kuyapeperusha juu baada ya kumuona mheshimiwa mbunge amefika kwenye msafara. Sasa mimi nilibaki kusikitika baada kuona wale watu ni wanachadema, lakini waliokuwa wanawasiliana na wao kwa ukaribu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao kabla ya hapo walikuwa ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nimebaki kusikitika kama wanafanya hivi kwa mheshimiwa mbunge wakati bado yeye ni mbunge wa Tarime Vijijini, bado wananchi wanamhitaji. Kwa nini wasisubiri muda uishe wa uongozi wake ndio waanze masuala ya kampeni? Kwa nini wanaanza kumchafua kwa kumzomea kwa sababu ya mtu tu, kwa manufaa yake kutoa pesa na kuhonga vijana ili mbunge aweze kuzomewa ili adhalilike? Wao watanufaika nini kwa hili? Iyali ndio tunakaribia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Itakuwaje kama tuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanageuka wanakwenda kuunga upinzani ili mbunge aweze kuzomewa? Je, ni mbunge anazomewa au ni chama kitakachodhalilika? Mimi nadhani ni chama kinachafuliwa, sio Mwita Mwikwabe Waitara. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, mkoa, taifa iweze kuchukua hatua kwa hichi kitendo kibovu na kibaya zaidi kilichotokea Sirari.
Kwa majina naitwa Alphonse Robert Nyeiho, katibu wa siasa, itikadi na enezi kata ya Mwema. Mimi kama kiongozi wa kata ya Mwema na tarafa ya Inchugu kwa ujumla, kwa kweli nasikitika sana kwa kitendo kilichofanyika siku ya tarehe 19, mtu kugeuza sehemu ambayo kuna msiba kuwa sherehe kwake na kumshambulia kiongozi wa jimbo letu la Tarime Vijijini, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara. Kwa kweli ni kitendo kibaya sana. Huyo mtu kwa kweli anatafuta nafasi ya kupita. Nyabulangeti ni mchonganishi wa migogoro ya kona koo. Amejitahidi sana kwa kila mbinu, lakini Mheshimiwa Chifu Mwita Mwikwabe Waitara anakataa maswala hayo. Ametunganisha kikoo, amekabila umeisha Tarime Vijijini, koo hakuna koo ya Wairege wala Wakira, sisi wote ni wanatarime vijijini. Kwa kweli swala hilo mimi niombe tu kama viongozi na Chama cha Mapinduzi, iwe wilaya au taifa, ifikirie swala hili kwa upana sana. Anataka kuturudisha kwenye migogoro iliyopitwa na wakati. Leo hii Tarime imekaa inazungumzika vizuri, hasa kwenye tarafa yetu ya Inchugu. Tarafa ya Inchugu ilikuwa ni skendo kwenye vyombo vya habari. Vita ya kona kwa ilikuwa ishi kwenye tarafa yetu. Utasikia leo Munchari na Mlenchoka, kesho Mkira na Munchari, utasikia Mwirege sijui na nani. Hivyo vita vimeisha. Mwita Mwikwabe Waitara ameivimaliza. Kwa kweli niombe, narudia tena kuomba chonde chonde kwa tarafa yetu ya Inchugu, huyu mtu ni wa kukemea vikali, na kama adhabu zipo za kichama aadhibiwe. Na kama Mama Samia anatusikiliza, sisi wana Inchugu, hasa wananchi wa kutoka kata ya Mwema, kwa Kwa kweli siku hizi tunalala, maendeleo tunafanya, ila kwa kirusi hiki kilichoingia katika tarafa yetu, tunaomba Mama Samia atusikilize kama mwenyekiti wa chama akifanyia kazi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Simeon Mchuma Mgesi, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo, na nipende kuelezea jambo hili. Siku ya tukio tarehe 18 usiku wa kuamkia tarehe 19 kwenda kufuata mwili wa marehemu, mimi nilikuwepo mmojawapo wa kamati ya maandalizi ya mazishi katika msiba ule. Kwa hiyo kwa kitendo vile alivyovianzisha siku ile ya tarehe 18 vilikuwa ni viashiria kwamba ana fitina na mambo mengine ambayo alikuwa akiandaa. Kwa hiyo tulianza kupata taarifa pale kutokana na vyombo taarifa mbalimbali na watu ambao alikuwa akizungumza nao. Alikuwa akiandaa mabango ya kumsema kwamba Sirari bila Waitara inawezekana, na anasema kwamba Sirari haimtaki Waitara. Sasa kitendo hiki tunakilani sisi kama wana Sirari na maeneo yetu tuliyozunguka eneo la mji wa Sirari, sisi tunasema kwamba Waitara tunamkubali na tutaendelea kuwa na Waitara bega kwa bega mpaka huko tunakoenda kufikia.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.